Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Nakukumbusha kwamba unaweza ukatufuatilia hivi sasa, yani mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Dr. Maduhu Kazi amesema serikali imejipanga kuhakikisha majanga ya moto hapa nchini yanakuwa historia, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini limeanza kutoa mafunzo kwa wakurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu wa taasisi za umma. Tujiunge na mwanahabari wetu Sifuni Mshana kwa ukamilifu wa taarifa hii. Sifuni, karibu.
Niko na Mheshimiwa Daktari Maduhu Kazi ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Atatuambia katika eneo hili hapa Morogoro alikuwa anaongea na akina nani, lakini pia ni yapi ambayo amewaasa. Maanake tunajua mara nyingi mkubwa akiongea basi kwake ni sheria. Karibu.
Asante. Tumekuwa na semina ya siku mbili na semina hii imeendeshwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa wakurugenzi wa rasilimali watu na utawala. Kwa hiyo katika semina hiyo wamejifunza namna ambavyo wanatakiwa kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanayasimamia kwa maana ya majengo pamoja na miradi, hasa miradi ile mikubwa ya kimkakati ambayo serikali inaendelea kuijenga, kwamba inakuwa salama dhidi ya janga la moto. Kwa hivyo wamepata mafunzo mbalimbali ya namna ya kudhibiti moto, lakini pia namna ya kupambana na janga hili, kwa maana kwamba wanatakiwa pia kuwa na watu wanaitwa fire warden ambao watakuwa ni kiungo kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na taasisi ambazo hao wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu wanazisimamia. Kwa hiyo kupitia semina hiyo wamepitishwa kwenye mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na masuala haya ya kisheria kwamba ni takwa la kisheria kwa miradi na majengo yanapokuwa yanajengwa ni lazima kwamba yafanyiwe ithibati na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kusudi ya kwamba yanakuwa yanakidhi matakwa ya kisheria dhidi ya upambanaji na majanga ya moto. Kwa hiyo ramani zile za majengo zinapokuwa zinapitishwa huko kabla ya kuanza, wanatakiwa pia waweze kupata consideration ya masuala hayo ya usalama dhidi ya moto ili kusudi ya kwamba yanakuwa yanapata hiyo ithibati na panapotokea majanga ya moto basi njia pamoja na mbinu za kuweza kuokoa zinakuwa zimeshaandaliwa hata kabla jengo hilo halijajenga.
Semina hii tumeandaa maalum kwa ajili ya wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu katika taasisi za umma. Lengo la semina hii ni kuwajengea uwezo katika eneo la kinga na tahadhari ya moto. Wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu ndio watendaji kule kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia ndio waangalizi wa majengo na rasilimali nyingine. Kwa hiyo kuwapa semina hii ilikuwa muhimu.
Nimejaribu kupita sehemu mbalimbali nakuta kidogo majengo sasa hivi ya jeshi letu la zimamoto na uokoaji mambo yako vizuri. Hebu kidogo ingalau wananchi kwa ujumla wafahamu na kusikia kwamba hili jeshi lao sasa hivi mambo yanaenda barabara.
Asante, ni kweli. Serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameliwezesha kwa kweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kirasilimali fedha, kirasilimali watu, naendelea kuliwezesha katika ajira. Lengo kubwa ni kuliwezesha katika kutekeleza majukumu yake. Kwenye eneo la majengo imetoa fedha, tunaendelea kujenga ofisi, tunajenga vituo kwenye mikoa mbalimbali, lakini pia ameliwezesha kwenye vitendea kazi. Tunao vitendea kazi na mashuhuda huko mikoani. Kila mkoa sasa hivi una gari la uokoaji, gari la moto, kuna ambulance, kuna maeneo ya maji, kuna boti za kuokoa majini. Kwa hiyo vitendea kazi ipo.
Ninaiweka nukta na nikiweka nukta na warudisha moja kwa moja katika studio zetu zilizoko pale Mikocheni jijini Dar es Salaam ili kuweza kuendelea na mambo mengine. Mimi ni Sifuni Mshana.
Asante Sifuni, tumewapata vizuri kabisa. Na mwisho wa habari za saa kwa leo kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao ni kipindi cha Meza Huru. Mada iliyowekwa mezani inasema chakula au mazoezi. Endelea kuwa nasi.